Vodacom, kazi ni kwako.
Hata kama una uzoefu wa miaka mingapi, lakini sasa hapa na wewe ni mpya. This is a new government, na wewe ni mpya. Na kila serikali, kila zama, Mzee Mwinyi alisema kila zama na kitabu chake. Kwa hivyo kila serikali ina utamaduni wake, una namna tofauti ya kufanya kazi. Kama ilivyo kwenye timu za mpira tu. Magoli ni yale yale, uwanja ule ule, michoro ya mle uwanjani ile ile, lakini timu zinatofautiana uchezaji. Kwa hiyo hata kama mlikuwa kwenye timu zilizopita nyingi huko nyuma, lakini hii timu ya Mheshimiwa Rais Magufuli, pamoja na kwamba uwanja ni ule ule, lakini mbinu za uchezaji ni tofauti. Kwa hiyo nimedhani hili niwaambie, na Mheshimiwa Rais ameniambia niwaambie kwamba mfumo wa sasa ni mfumo wa tofauti katika uchezaji wa mpira ambao unaufahamu kwa uwanja ule ule, na kwa tafsiri ni kwamba namna ambavyo yeye anataka tufanye kazi sasa ni namna ya tofauti ambaye inabebwa na maudhui yaliyopo kwenye dhana ya hapa kazi tu. Hapa kazi tu ni uharaka, efficiency, lakini ufanye huku ukiwa unajua kwamba utawajibika kwa lolote litakalotokea na kile unachokifanya, lakini pia ufanye kwa usahihi. Lakini analosisitiza zaidi ni kufanya kwa uharaka, na ndio maana anasema ni bora ukaamua ukakosea, halafu tukarekebishana mbele kwa mbele. Kwa hiyo mimi natarajia tumepata timu ya wakuu wa mikoa ambao mtakwenda kuyafanya haya kwa kasi kubwa ambayo yapo kwenye ilani, maana hayatafutwi, yamesemwa kwenye ilani. Lakini pia hotuba yake ya uzinduzi, kuzindua bunge, imeeleza mwelekeo wake. Lazima tumsaidie ili aweze kuwa na majibu kwa wananchi waliomwamini Mheshimiwa Rais na kumpa kura. Wako baadhi ya wakuu wa mikoa kwa nature na kwa uzoefu ambao tumeona baadhi, na bahati mbaya hawapo hapa, waliwaachia madaraka yao wakuu wa mikoa, marasi. Mkuu wa mkoa anasema unajua rasi alishaamua, rasi alishaandika, rasi anaandikaje barua wewe hujui. Ukiyaacha madaraka yako kuyatekeleza, mwingine anayachukua anayafanya. Marasi wana line yao ya responsibility and accountability kama ilivyo kwa katibu mkuu. Lakini RC wewe una line yako, line yako wewe ni waziri, juu yako hapo kuna waziri, sio kuna katibu mkuu. Wewe uripoti kwa katibu mkuu, wewe unaripoti kwa waziri. Chini yako kuna mkuu wa wilaya, juu huku unakwenda kwa waziri, rasi unakwenda kwa waziri, kutoka kwa waziri, waziri mkuu, makamu wa rais, rais. Ndio laini yako. Rasi yeye chini yake kule unakwenda na kuta wakurugenzi, akipanda juu anamkuta katibu mkuu. Tukiwaachia wale, sisi tunakuwa redundant. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue majukumu yake. Decentralization by devolution iliyokuwepo ilikuwa imebakia wizarani, imetajwa tu, lakini wizara ilikumbatia. Na nataka niseme wazi kabisa, sisi wizara tulikumbatia mambo mengi, tukazuia mikoa kufanya kazi yake na kule chini, na pengine hata tulifikia hatua ya kufanya mambo ambayo hata mikoa hatuwataarifu, tunafanya kati ya wizara na halmashauri. Kwangu mimi katika wakati wangu hilo hamtaliona. Na mimi ni mwanataaluma wa eneo hili la utawala na mifumo ya serikali za mitaa na utawala kwa ujumla katika nchi. Kwa taaluma zangu ninaona kulikuwa kuna tatizo mahala fulani huko wakati fulani ambao alati fulani hivi nafikiri kwa inaongozwa na Miyowela, na wakati huo waziri alikuwa, sitaki kutaja hapa manake kuna vyombo vya habari, nisije nikakoti watu ambao wamestaafu, walikwenda wakatilti, wakahamisha ile dhana ya D by D na mfumo wake wa ile chain. Wakasema wakuu wa mikoa eyes on hands Off. Mimi sitaki from today. Eyes on, hands on. Mimi nitadili na nyinyi. Mimi nitadili na nyinyi. Mimi waziri hapa, eti natoka kule naruka sarakasi kwenye shule ya msingi nakagua pale, si darasa limekaa hivi, mimi nakula na wewe. Ukiona nimefika kule ujue una hali mbaya na sipiti ofisini kwako. Sitapita ofisini kwako. Mimi nitaenda nikikuta shule imezuliwa, watoto wamekaa nje ya darasa, wanapigwa na jua, wanasomea kwenye mti, ubao ni kwenye mti, najua hakuna mkuu wa mkoa hapa, kwa hiyo sipiti ofisini kwako, naenda moja kwa moja. Unafanya nini? Unangojea nani? Tumekuambia mamlaka ni yako, halmashauri ziko chini yako, human resource yote iko chini yako, rasi yuko pale, ukimwambia fukuze wanafukuza. Na nataka niseme hakuna sheria inayokiukwa wewe kuchukua hatua za kinidhamu, hata zile ndogo ndogo za kuhamisha, huyu peleka hapa, peleka hapa, peleka hapa, ndani ya mkoa wako, ruksa. Lakini unapomhamisha asiwe na tuhuma, uhamishe kwa maana ya kuenhance utendaji. Lakini kama ana tuhuma, sema tu, wewe sema tu, nitaagiza mamlaka inayohusika isimamishwe kazi. Ukinyanyuka hapo unamwagiza yule unamsimamisha, amsimamishe pale pale. Kwa kwetu sisi wizarani zije taarifa tu za hatua mlizochukua. Sio unakuja unaona unalalamika. Unalalamika nini wewe? Tumekupa mamlaka na katiba inakutaja kwamba una mamlaka hayo, unamlalamikia nani? Ukianza kulalamika na wewe hutoshi. Sisi tunataka tusikie watu wanawajibika. Tunataka tusikie watu wanafanya kazi. Rais amesema pale watu wanacheza pulu kutoka asubuhi. Mkuu wa mkoa anaona pita huko. Habari zenu jamani, wewe umekuwa mwanasiasa. Mnaenda kutafuta kura. Nyinyi mnakwenda kuleta law and order katika nchi na utendaji. Huna haja ya kutafuta kujikomba kwa mtu, unatafuta urafiki na mtu wa nini? Ndio maana tumewapa askari mnalindwa. Wakuu wa mikoa mnalindwa kuliko hata wabunge, hata mawaziri. Kweli sio kweli? Kwa sababu vikosi vile vya majeshi vilivyopo katika mikoa yenu vyote vinawalinda nyie. Kwa nini mnalindwa? Hamtaki kuwa na urafiki na mtu. Sasa mimi sina uwezo wa kukutumbua, ila umbea tu nitaufikisha kwamba yule hawezi, hamna kitu, yule ana mipango yake, ana mambo yake. Haya tunayozungumza huko hata habari hana, alafu mimi nafuta ya mikono yangu pale, ndiyo mzee, nikitoka hivi umekwisha.